Bado ni Pastor Paul Waweru na tunaendelea kuchambua kuhusu maombi. Vile unasikia kama hiyo Zaburi 32 ilikuwa inasema wakati nilinyamaza, mafupa yangu yalichakaa. Unaona hiyo kuchakaa huwa kunatokana na ile kutosheka, unatosheka, unaona ni kama umetosheka, hauhitaji nani? Hauhitaji huyu Mungu. Lakini neno la Bwana linasema lazima tuwe tukikaa kulingana na mapenzi ya Bwana. Yaani unakaa ukimtafuta Bwana, sababu tunamhitaji Bwana sana. Yeye huwa atabaki kuwa Mungu hata wakati usipomuomba, na ukimuomba bado atabaki kuwa Bwana. Kwa hivyo ni faida yako kuwa ukitafuta Mungu kwa maombi, na maombi lazima yaambatane na utakatifu. Kwa hivyo utakatifu utatokana na nini? Mungu atakuwezesha kwa sababu ya kuwa muombezi. Muombezi, ukiwa muombezi Mungu atakuwezesha kufika ile kiwango ambacho kinampendeza. Sababu unaona hata Yesu ambao ni Bwana wetu alikuwa anatuhimiza sana kuhusu maombi, na akatupea mfano wa yule mwenye alienda kuomba mikate kwa jirani. Ati alibisha akabisha mpaka huyo mwenye alikuwa ndani akasema, huyo hata nisumbua, lazima nitoke nimpe chenye anataka ili aniweze anikubali nilale. Sababu alikuwa anamwambia mimi nimelala na sitaki kusumbuliwa, saa zimeenda, nataka kulala, tumeshalala. Lakini ilibidi aamke ampatie chenye alikuwa anataka, sababu alisisitiza. Na unaona kuna wakati pia Yesu wakati alisema kuhusu yule wakili ambayo alikuwa anasumbuliwa na mama fulani, alikuwa anaamukia hapo kila asubuhi kila asubuhi mpaka akapewa haki yake, sababu alifululiza kuitisha haki yake kwa huyo wakili. Huyo wakili akatoka akampatia chenye alikuwa anaitisha. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa kufululiza maombi mpaka wakati atarudi. Sababu unaona Yesu alifunga siku 40 na kila siku alikuwa anaamka saa 9 anaenda kumtafuta Bwana, na ndio Mungu alimwezesha. Na ndio unapata kila wakati alikuwa anasema, kuna wakati alisema ati Bwana nakushukuru sababu huwa unanisikiza. Kwa hivyo ni kitu alikuwa amezoea kuongea na Bwana, sababu ni vizuri kujiakilisha mbele za Bwana kila wakati, hata kama una mahitaji. Na unakumbuka Yesu alikuwa Bwana, na ndio wakati alikuwa anaenda kusulubiwa, walipokuwa wanamfuata wakilia, alisema msinililie mimi, lakini mjililie roho zenyu na watoto wenu. Kwa hivyo tusipoomba tunakuanga dhaifu. Kwa hivyo ambao umesikia Daudi anasema katika hiyo Zaburi 32 ati wakati ninyamaza mafupa yangu yalikuwa dhaifu, kwa sababu mkono wa Bwana ulinilemea usiku na mchana, usiku na mchana. Na ukaona pale ambapo ilikuwa inamalizia, ilikuwa inasema tusiwe kama farasi ya nyumbu. Mungu anatuchallenge na hawa wanyama, sababu hawa wanyama hawezi wakakaribia bila kuwa na kamba. Kwa hivyo Bwana awabariki sana na Mungu awainue kwa jina la Yesu.